Niko hapa kumwakilisha mkuu wa majeshi afande wetu Jenerali Jacob John Mkunda. Lengo la hii semina kubwa ni kuwasilisha silabi mpya ya mafunzo juu ya ulinzi wa amani kutoka Umoja wa Mataifa, kwa sababu vikundi vyetu vinashiriki katika ulinzi wa amani sehemu mbalimbali kikanda na kimataifa. Kwa hiyo SADC ina vyuo vya kufundisha watu wanaenda kufanya kazi ya ulinzi wa amani sehemu mbalimbali. Sasa kuna mabadiliko yanatokea, kwa sasa kuna silabi mpya wameianzisha ambao sasa lazima tuihakikishe kwamba walinzi wa amani wanapoenda wawe na uwezo wa kuweza kufanya kazi zao barabara kwa kuwapa elimu ya kutosha, knowledge ambayo haitaweza kuwa kikwazo sana katika kutekeleza majukumu yao. Jeshi letu linasifika kwa shughuli ya ulinzi wa amani, sio kikanda tu, kimataifa. Sasa hivi tunao vikundi vyetu Lebanon, tunao vikundi Central Republic, tunao vikundi DRC, vikundi vya aina mbili. Kuna vikundi vinavyofanya kazi chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa na kikundi cha SAMI DRC ambacho kinafanya kazi yake ya ulinzi wa amani kupitia mwavuli wa SADC. Na bado nchi yetu inaaminika sana na imekuwa ni tegemeo katika ukanda huu. Uwepo au wa nchi mbalimbali kuja kufacilitate mafunzo hapa, sasa hivi jeshi letu imepiga hatua kubwa sana, kwa sababu sasa hivi mambo yote yanaenda kidigitali, na ndio maana majeshi yetu yanafanya vizuri, kwa sababu yako well equipped, wana knowledge ya kutosha namna ya kuweza kukabiliana na matishio ya sasa hivi ambayo yanahitaji uwezo mkubwa katika upande wa TEHAMA, kuacha yale matishio ya kawaida au ya kizamani. Sasa tuna new threat, contemporary threats ambazo bila kuwa na uwezo mzuri katika TEHAMA huwezi ukagundua au huwezi ukatatua matatizo hayo.
Leo hii ninayo furaha kubwa kwanza kupokea ugeni mkubwa kutoka nchi za kusini mwa Afrika kwa ajili ya kuhudhuria kikao au rather seminar ya kuzindua silabi mpya ya mafunzo kwa walinzi wa amani kwa ajili ya jeshi la Afrika. Tunachokitarajia kama chuo, kwa sababu kila mwaka au kila baada ya muda Umoja wa Mataifa na vile vile Umoja wa Afrika umekuwa ukipitia hizi silabi na kuona ni maeneo gani yanayotakiwa kuboreshwa. Kwa hiyo mwaka huu lengo kubwa la hii semina ni kutoa hii sasa silabi mpya ambayo imeingiza vitu vipya kulingana na matishio mapya yaliyopo katika kanda. Ukizingatia kwamba katika kanda yetu ya SADC, Tanzania ni mshiriki mkubwa. Tumeshiriki katika SADC Mission Mozambique, lakini vile vile SADC Mission DRC ambapo tupo mpaka hivi sasa. Kwa hiyo mafunzo haya yanatupa chachu sisi kama chuo ambacho kiko na wajibu wa kuendesha mafunzo ya ulinzi wa amani kutoa mafunzo ambayo yanaendana na wakati. Kwa hiyo katika kipindi chote cha mafunzo hii tunategemea kuwa na washiriki kutoka nchi zote za SADC. Ndani ya nchi tuna wawakilishi wa vyombo vyote vya ulinzi na usalama, kwa sababu katika ulinzi wa amani unahusisha vyombo vikuu vitatu: jeshi, polisi na raia, kwa maana ya military component, civilian component na police component. Kwa hiyo kwetu sisi ni faraja kubwa. Tunatarajia kwamba kwa sababu moja kati ya madhumuni ya semina hii ni kufundisha wakufunzi. Kwa hiyo tunatarajia sisi kama tulio na wajibu wa kufundisha tutafaidika kwa kiasi kikubwa kutokana na semina hii.
The importance of this course is that we are focusing on the troop contributing countries, or better known as the TCC. What we are looking at is that we wish to capacitate the member states so that they're able to roll out the peace initiatives in the region. And mostly we are looking at the All the components, the military, the police, and the correctional services, and the civilian components, to be able to train them in a synchronized manner so that they're able to roll out the activities. As I said, we are focusing on the troops contributing countries. They are the ones who are doing the job in the SAMIDRC or in the SAMIN Mozambique. They just finished the SADC mission in Mozambique.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.